Second Lady wa WCB Zuchu anaendelea kuomba radhi kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni baada ya video ambayo inaonyesha tafakuri ama tafsiri tofauti zaidi ambayo aliwahi kuizungumza kwenye kipindi ndani ya Wasafi TV. By the way, Zuchu anaendelea kusisitiza na anaomba msamaha kwa kila mtu aliyehisi ama kusikia neno tofauti na mtambo ambalo yeye alikusudia kulitamka kupitia chombo cha habari cha Wasafi TV. By the way, juzi TCRA ilimweka chini ya uangalizi wa miezi 3 mtangazaji wa Wasafi TV, this is Alia Mohamed, na kipindi chake cha Refresh kwa kosa la kutumia maudhui yasiyofaa kwenye kipindi ama kwenye jamii ambayo mimi na wewe tunaishi, right? So pia kituo hicho kimetakiwa kuomba radhi kwa siku 3 mfululizo kwa kurusha maudhui hayo wakimhoji msanii Zuchu ambako alitamka mtambo. Sasa wanasema how incompetent is TCRA acting? Kwa sababu kipindi kiliruka Machi 2021, alafu maamuzi TCRA wanakuja kuyatoa Januari mwaka 2022. Kuna fair balance, yani kuna usawa wa kimaamuzi na usawa wa sehemu ya makosa ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Inawezekana hii ikawa ni mpya sana kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia kupitia kwenye YouTube, lakini kitu kizuri zaidi ambacho unapaswa kuweza kukifahamu ni kwamba Zuchu naye ni miongoni mwa wahanga kwenye hili, na ndio maana anajaribu kuzungumziwa katika mazingira ambayo yanaonekana. So miongoni mwa washikaji ambao wameonekana kuweza kumtetea Zuchu kutokana na sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni msanii wa muziki wa hip hop kutokea Bongo anaitwa Wakazi, ambaye ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kama sehemu ya taarifa ambayo inaonekana kama kuweza kutengeneza wanasema tafakuri ama kutengeneza mizania sawa ili watu waweze kupima ule usawa wa adhabu na muda ambao umepita kwenye tukio ambalo lilikuwa linazungumziwa. Sasa mshikaji anaandika, and by the way, anasema maudhui gani hayo ambayo sio ya kimaadili? Mtambo, then akaweka emoji ya kutoa macho. Hebu nisaidieni wananzengo. Official Zuchu na this is Alia wamefanya kosa gani? It seems like ukisema mwalimu mkuu mama yake mkuu wa TCRA anaweza kuamua tu kuwa umetukana yani. Sasa with these levels of incompetence and injustice acts, ingekuwa waziri husika ningefukuza kazi wote au nimetumwa Noma kweli. Sasa huyu ni Wakazi ambaye amechapisha ujumbe wake kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram katika sehemu ya tagi ambayo inajaribu kupigia mstari kupitia mtandao wa kijamii kuja kwako wewe ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia Rebel Now kupitia hapa kwenye YouTube. Zuchu bana anaendelea kuomba radhi kadri siku inavyoitwa mpya. Anaendelea kuomba radhi zaidi, na this time around amedondoka kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Wakazi kwenye comment section, na akaendelea kuomba radhi kadri awezavyo. Anaandika, as a brand I can never I repeat never, anasema I repeat never carries au kutumia lugha yoyote ya matusi kwenye interviews kwa sababu kwanza nina akili timamu, pili inauma brand yangu kwa kampuni au taasisi yoyote nitakayoiwakilisha kama sura yako. Hivyo basi neno nililotumia pale ni mtambo, na naomba msamaha kwa kila aliyehisi au kusikia tofauti na neno mtambo. Wewe ambaye unatizama kwenye YouTube unasemaje bana? Wewe umesikia mtambo au kuna namna nyingine yoyote ambayo inawezekana pia umesikia kama ambavyo wadau wengine wanajaribu kuweza kupigia chapuo? So kwenye videos kabla ya hii kuna hiyo hiyo post ambayo unaweza ukapita hapo kwa ajili ya kuweza kujiridhisha katika sehemu ya kile ambacho Zuchu alikizungumza. Na kama haitoshi pia nakuwekea kipande cha videos ambacho Zuchu anachozungumzia hicho, ni kweli alizungumza mtambo au alizungumza neno jingine ambalo lilikuwa na maana tofauti. Nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupokea update zote ambazo zinahusisha burudani kutokea nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Akasema hii nyimbo kali. Nani kakuandikia? I was like mwenyewe, wewe una mtambo wewe, unajua ile kama kutania.